Yanga ni kama wameamua kuweza kuleta tetesi wao wenyewe kuhusiana na mchezaji wa Fiston Mayele kwenda kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, na hii ni kupitia kwenye ujumbe ambao aliuandika mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Young Africans, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli kuhusiana na swala hilo, na akawa anajaribu kuweza kuzungumzia kwa namna ambavyo atapokea simu nyingi zitakazokuwa zikiuliza kuhusiana na dili la Fiston Mayele au taarifa kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kujiunga na Kaizer Chiefs, timu ya nchini Afrika ya Kusini. Sasa liko vipi vipi, mambo yanakwendaje na kuna ukweli gani kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Mimi taarifa niko nazo, nitakufahamisha kwa undani zaidi na kila ambacho kipo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kwanza, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati, popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu yako, itakuwa ni mpango mzima. Fiston Mayele bwana ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa gumzo kwanza, hicho ni moja. Cha pili ni mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora sana kwa hivi sasa kwa upande wa washambuliaji ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha Yanga. Tatu ni mchezaji ambaye kwa sasa akitakiwa na timu nyingine ni jambo sio la kushangaza wala sio jambo la kuuliza kwamba imekuwaje timu fulani inamtaka Fiston Mayele. Majibu ni kwa sababu ya kiwango chake ambacho amekionyesha ndani ya kikosi cha Yanga, ndicho ambacho inawezekana kimewafanya timu nyingine pia kuanza kumtolea macho. Hayo yako wazi kuhusiana na ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na tetesi mara zote huwa pia hazikosekani, au tetesi huwezi kuacha watu hawawezi kuacha kuzizungumzia. Tetesi zitazungumzwa kama kawaida kuhusiana na mchezaji fulani kwenda sehemu fulani. Sasa hivi zipo tetesi kuhusiana sasa na Fiston Mayele ambaye ni kama pia Yanga wametoa nguvu tetesi hii kuendelea kuweza kuzungumziwa kwa sababu ya kila ambacho alikizungumza, alikiandika mkuu wa idara ya habari, namzungumzia Hassani Bumbuli. Na taarifa zipo ambazo hazijathibitishwa zinaeleza kwamba klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini inataka kumsajili, imevutiwa na kiwango cha Fiston Mayele, mshambuliaji kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, na inatajwa kwamba anaenda kuwa mbadala wa mshambuliaji wao Serbia Samir Nurkovic ambaye huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo kama wameanza kupiga hesabu hivi za namna gani ambavyo wanaweza kuweza kupata mbadala au mtu ambaye ataziba nafasi ya Serbia Samir. Na Mayele amekuwa kwenye kiwango bora sana ndani ya Yanga, ambapo kwa sasa amefunga mabao 10 na pasi 3 za mwisho kwa maana asisti, na ameweza kuisaidia timu yake ya Yanga kuweza kuendelea kubaki kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa taarifa hizi zimechochewa zaidi au zimeibuka kuwa na ukubwa zaidi mara baada ya kile ambacho aliweza kuweza kukiandika kwenye ukurasa wake Hassani Bumbuli. Labda ni kusomee kile ambacho kipo kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na mchezaji wao au kuhusiana na Fiston Mayele, taarifa zake. Na mnukuu hapa, Hassani Bumbuli anasema hivi: basi leo simu zote za waandishi ni kuhusu Mayele kwenda Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Ninachoweza kuwahakikishia ni kwamba anakwenda Avich Town. Basi leo simu zote za waandishi ni kuhusu Mayele kwenda Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Ninachoweza kuwahakikishia ni kwamba Mayele anakwenda Avich Town. Ni ujumbe ambao unasomeka kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli. Sasa kuna maoni ya watu wengi ambao wameweza kuweza kuyaacha kuhusiana na ujumbe huo ambao waliweza kuweza kuandika, maana lisemwalo lipo na kama halipo linakuja, mpaka kama yeye amezungumza, manake ni kwamba kweli kuna taarifa kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kutakiwa na timu hiyo. Kuna mtu anasema anafahamika kama Mwakisialo Sosten, anasema mimi nawajua huyu ni miongoni mwa viongozi mashabiki kabisa wa Yanga, sema wanapuuzwa tu, ila waambie viongozi wakubwa pamoja na injinia kosa walilofanya kwa Kisinda na kutuletea Moloko hatutaki mashabiki, yani wathubutu kumuuza Mayele na kuanza kuhaha tena. GSM watakuwa wamefanya makosa makubwa mno. Huyo ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kuweza kuyaacha maoni yake. Haya, mwingine anaitwa Mendez 97 anasema kilicho niuma mimi kwa nini awaite wenzie stupid. Haya, ndicho ambacho yeye ame comment. Mwingine anasema kwamba ndio basi tena, always ni mbele nyuma mwiko. Alafu kuna mwingine anasema kwamba hamna kuuza mchezaji mwaka huu, tunautaka ubingwa kwa hali yoyote ile, lazima tuwe mabingwa. Mwingine aliandika hivyo pia maoni yake. Alafu kuna mtu anasema kwamba usisahau kuambia kuwa ametuhakikishia tarehe 30 atatetema mara mbili. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wame comment. Wa mwisho anasema kwamba Yanga bwana, sijui tumewakosea nini, tukifurahi kidogo tu taarifa zinakuja, tunadaiwa na Mtibwa, tukianza tena kufurahi tena ikipita mara wachezaji tunawapenda wameumia, hawatocheza. Haya, tumeshinda, tumeanza kufurahi tena, mara Mayele anataka kuuzwa, tutafika mbinguni tukiwa hoi sana. Anafahamika kama Aisha huyo, ndivyo ambavyo yeye ame comment kwenye ujumbe huu alioweka mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Mtazamo wako ni upi? Unasemaje kuhusiana na hili, kuhusiana na tetesi za Fiston Mayele kuweza kuuzwa au kuweza kutakiwa na klabu ya Kaizer Chiefs? Mmoja ameelezea hapo kwamba kama kila akitaka kufurahi hivi anaibuka mambo. Taka likitokea hili ya furaha kidogo imeongezeka, kuna lingine linakuja. Acha maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwenye kile ambacho tutakuwa umeweza kuweza kukiandika na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati ni rahisi sana. Basi jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuweza kufikiwa nazo, na mimi nikutakie wakati mwema kwa sasa, baadaye tena.